Tunamshukuru Mungu, ni mwezi Disemba, mwezi wa mwisho wa mwaka. Hakika Mungu ametenda mambo mengi kuanzia Januari mpaka leo, ni mengi sana ameyafanya kwenye maisha yetu. Wewe mwenyewe ni shahidi na mimi mwenyewe ni shahidi. Haleluya. Yale ambayo tulikuwa tunaona hayawezekaniki, Mungu ameyawezesha. Yale ambayo tulikuwa tunaona hatutafanikiwa, amefanikisha. Pale ambapo tunaona hatutapiga hatua, tumepiga hatua. Haleluya. Unaweza ukampigia Mungu makofi kwa yale mambo yote ambayo ameyafanya kwenye maisha yako. Wengine kama sisi hapa tuliosimama leo tulikuwa tushakufaga siku nyingi. Yaani tulikuwa tushasaulikaga kabisa kama tulishawahi kuwepo. Haleluya. Inabakia tu kwenye vibao, alikuwepoga mchungaji Abigail, lakini Mungu wa neema yake nipo. Amen. Huu mwaka nimekosokosa na kufa mara nyingi mno. Mara nyingi sana yani. Nyingi sana. Kuna saa unakaa unaona unataka kukata kabisa, unakata moto, lakini moto haukatiki. Haleluya. Kwa hiyo ukiona una pumzi, ndio maana aliimba hapa ile wimbo wako umeimba una nini ule wakati nimefurahi sana ule wimbo, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia e Bwana. Unafikiria hii pumzi nilionayo hii nimependelewa. Alafu ukiimba hapa unaimba ukiwa huna pumzi unaimbia wapi? Kaburini. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa neema zake, kwa upendeleo, kwa yote aliyoyafanya kwenye maisha yetu mpaka siku ya leo katika jina la Yesu. Amina. Mpigie Yesu makofi ambaye amekuvusha mpaka hapo ulipofika leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, naye yuko pale, alikuwa anampigia pia kelele, oh, sasa yuko na mke wake pale. Amevushwa. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Hayo yote ni matunda ya mwaka huu. Amen. Usijifurahie. Hata Yesu amekuvusha sana. Na wewe sana, na wewe, na wewe. Kila mtu ana sana. Ukiweka sana yako ni ndefu. Haleluya. Amebadilisha mambo mengi kwenye maisha yetu. Na huyu ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa, tumwambie asante sana katika jina la Yesu. Na ndio huyu tunasimama naye tukisema kwamba tutamaliza mwaka salama, kwa sababu alituwezesha kuanzia Januari mpaka leo, tunajua atatufikisha mwisho wa mwaka kwa ushindi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kitabu cha Hagai sura ya pili, tumesema tutamaliza mwaka kwa ushindi na tutasimama kwenye hiyo Hagai sura ya pili, wale ambao tunaifahamu sura ya pili mstari wa 9. Kitabu cha Hagai sura ya pili mstari wa 9. Hagai sura ya pili mstari wa 9. Haleluya. Inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho, sema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Tunaweza tukasema nyumba hii, lakini hata wewe ni nyumba. Amina. Hata wewe ni nyumba. Ndani yako si kuna vitu vingi humo, lakini wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu, wewe bado ni nyumba. Kwa utukufu wako wa mwisho, Mungu anasema utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Maana yake utukufu utakaotembea nao mpaka mwisho wa mwaka hautafanana na wa Januari. Na wewe ni shahidi kabisa. Ukiangalia Januari ulivyokuwa na sasa ulivyo, unasema utukufu wako umekuwa mkubwa. Haleluya. Amen. Kuna mtu ambaye anasema, anaweza akamwambia Mungu, kwa hakika utukufu wangu umekuwa mkubwa nikilinganisha na nilivyokuwa Januari na sasa, kwa kweli umenibadilisha sana. Umenibadilisha sana. Kuna mtu amebadilishwa na Bwana? Kuna mtu ametoka utukufu kwenda utukufu. Ametoka utukufu wa Februari ulikuwa mkubwa kuliko wa Januari. Haleluya. Utukufu wa Machi ukawa mkubwa kuliko wa Februari. Wa Aprili ukawa mkubwa kuliko wa Machi. Wa Mei ukawa mkubwa kuliko wa Aprili. Tumeendelea hivyo hivyo. Hata wa Novemba huu umekuwa mkubwa kuliko wa Oktoba. Haleluya. Na sasa tunaanza wa Disemba. Huu wa Disemba utakuwa mkubwa kuliko yote katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Kuna mtu mwisho wake unakwenda kuwa mkubwa, na huyo mtu ndio wewe unayenitizama na wewe unayenisikiliza. Mwisho wako unakwenda kuwa mkubwa kama neno la Mungu linavyosema, utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa, na wewe utukufu wako utakuwa ni mkubwa. Kwenye biashara yako amini kwamba Mungu anakwenda kubadilisha, na nitamaliza biashara yangu ikiwa na faida kubwa, nikiwa na wateja wengi kuliko nilivyoanza. Haleluya.
Amen. Amini kwamba kuna ongezeko kubwa linakwenda kufanyika Disemba hii kwenye maisha yako ambalo litasababisha umalize kwa ukubwa na kwa ushindi mkubwa na Mungu akajipatia utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Kama unaamini kuna huo ukubwa unakuja kwenye maisha yako mwezi huu, sema amen kubwa kwa Bwana. Haleluya. Utukufu mkubwa. Utukufu mkubwa. Haya mambo ni mazuri sana, tunayasemaga hivyo, tunaamini katika neno la Mungu, na ukisema ukaliamini utaona likifanya kazi kwenye maisha. Utaona jinsi kila siku ambavyo Mungu anafanya, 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 unakumbuka la, ni lile neno Mungu alisema. Mungu anajidhihirisha hivyo. Haleluya. Ni mwezi Novemba tulisema Mungu anasema ni mwezi wa maradufu. Haleluya. Maradufu. Naamini kuna watu wameona maradufu Desemba, Novemba. Kuna watu wameona maradufu Novemba. Maradufu Novemba imeonekana. Hata sisi hapa kanisani tunamwona Mungu jinsi ambavyo anaendelea kuachilia baraka maradufu, anaachilia baraka, anaachilia baraka, baraka za maradufu. Umeziona baraka za maradufu kwenye maisha yako? Kama umeziona mwambie Mungu nimeziona, ninakushukuru sana. Umekuwa mwaminifu na neno lako limesimama kwenye maisha yangu, maradufu nimeiona. Na Mungu mpango wake hii maradufu sio imeishia Novemba, inaendelea. Haleluya. Maradufu inaendelea. Kwa ambaye unaamini kwamba Mungu maradufu hii mimi kwangu hii huu pako naondoka nao, endelea nao na Mungu ataendelea kukuonyesha hizo maradufu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sema nitamaliza kwa ushindi. Nitamaliza mwaka kwa ushindi. Na utamaliza kwa ushindi kwa sababu Mungu ana mpango wa kuachilia mambo makubwa kwenye maisha yako mwezi huu. Mambo makubwa. Haleluya. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Mambo makubwa. Kwa hiyo mambo haya makubwa, nimekwambia hizi dakika za mwisho zina mambo mengi sana hizi. Hizi zina mambo mengi sana. Ukikaa vizuri Mungu anaweza akakuachilia, yani akaziachilia mpaka ukasema ise, haya mambo ni mazuri. Na ndivyo anavyokwenda kufanya kwa mtu ambaye ataamini kwamba Mungu nataka nimalize kwa ushindi mkubwa, ndivyo atakavyokuwa katika jina la Yesu. Kama ni la kwako, sema amen kubwa. Haleluya. Sema nitamaliza mwaka kwa ushindi nikiwa na mwisho mkubwa kuliko nilivyoanza Januari, katika jina la Yesu. Haleluya. Haya mambo ni hakika na ni kweli. Haya mambo ni hakika na ni kweli. Hakika na ni kweli. Kama nilivyosema, maradufu imefanya kazi. Tena kazi nzuri sana. Haleluya. Mimi nimeiona kwa macho, nimeiona. Nimeiona kabisa maradufu. Yaani ukimwambia Mungu anafanya. Yaani mpaka unaogopa, unaambia neno lake linasimama. Kiambia hii hapa Mungu naomba mpaka hapa ndio nimepata hiki kinapatikana. Mpaka hapa nifanye hivi inakuwa. Huyu ndiye Mungu tunayemwamini mahali hapa. Haleluya. Mungu wa maradufu, Mungu wa dabodabo. Tulimsoma Ayubu alipata dabodabo, imekatiki. Elisha alipata dabo. Haleluya. Unajua kwamba Elisha alipata dabo kweli? Ukisoma kwenye Biblia ukaangalia miujiza aliyofanya Eliya, Eliya alifanya miujiza 8. Haleluya. Nenda kaitafute hiyo. Eliya alifanya miujiza 8. Elisha aliomba maradufu na akapata maradufu. Akamwambia ukiniona ninapoondoka umeipata. Alimuona. Elisha amefanya miujiza 16. 8 mara 2 ni ngapi? 8 mara 2 ni ngapi? Mungu hajipingi na neno lake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo miujiza 15 alifanya akiwa hai. Muujiza wa mwisho wa 16 ili kutimiza lile andiko kwamba miujiza alipata double portion, akaufanya yule mtu alikufa, wakaenda kumweka kwenye mifupa ya Elisha akaamka. Ukawa muujiza wa 16, ikatimia mara 2. Kuna mtu anaendelea na pako maradufu mahali hapa. Kuna mtu pako maradufu utaendelea kwenye maisha yake. Haleluya. Nenda katafuta hiyo habari utaiona. Kwa hiyo Elisha alifanya miujiza 6. Elisha alifanya 16 mara 2 maradufu. Na Mungu anaendeleza hiyo maradufu kwa sababu anataka mtu amalize mwaka kwa ushindi na kwa ukubwa na kwa utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Sema amen kubwa kama ni wewe unaenda kumaliza kwa ushindi huo. Haleluya. Haleluya. Amen. Naongea na mtu ambaye ameshajisikia, yani anajisikia raha. Unajua mwisho wa mwaka wengine wanakuwa na hofu. Kuna mtu hofu zimeondoka za kumaliza mwaka hapa. Haleluya. Anasema huu mwaka huu mimi sija miaka mingine hii huu lazima niweke rekodi. Huu nitaweka rekodi ya kumaliza kwa ushindi usio wa kawaida. Kama ni kwenye biashara yangu, Mungu ninaomba ukanifanyie muujiza mkubwa ambao utaweka rekodi ambayo sijawahi kuiweka. Haleluya. Amen.
Na ili haya mambo yote yatokee ni lazima uamini. Haleluya. Lazima kuamini. Lazima ufikiri kikubwa. Amen. Uthink big. Unaangalia mwezi alafu unafikiri sema huu mwezi huu. Huu mwezi huu. Hebu uangalie Disemba kwanza, umeshauona? Umeona Disemba? Afu mwambie Disemba uanze kuufikiria, ufikirie kwa kikubwa, ufikirie mambo makubwa yatakayotokea pale. Ufikirie jinsi ambavyo utafanya biashara kubwa, ufikirie jinsi ambavyo utauza, yani biashara yangu nitauza. Ufikirie jinsi utakavyopata wateja wengi, ufikirie jinsi kazini nitakapofanya vizuri sana, ufikirie jinsi ambavyo kanisani mambo yataenda vizuri sana. Uwaze kikubwa. Kuna mtu anakwenda kuwaza kikubwa kwa ajili ya Disemba hapa? Haleluya. Mwambie mwenzako waza kikubwa. Kwa hiyo waza mambo makubwa, maana Mungu wako ni mkubwa, kumbuka. Anataka na sisi tuwaze mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo waza makubwa, waza makubwa, na hayo makubwa ndio yatakayotokea kwenye maisha. Ukiyawaza hayo makubwa, alafu ukayaamini kwa moyo wako. Haleluya. Ukayaamini kwa moyo wako. Kama ambavyo tunaamini kwamba tutamaliza Desemba kwa ushindi, so tumeamini moyoni. Ukaamini hayo mambo makubwa ambayo umeyawaza, alafu ukayasema kwa kinywa chako kwamba huu mwezi Disemba, kama ambavyo tumeshaanza kusema, huu mwezi Disemba nitauza sana. Haleluya. Huu mwezi Disemba nitauza sana. Huu mwezi Disemba nitafanya nini? Unafanya shughuli gani? Hiyo shughuli utayoifanya utaifanya kwa viwango vya juu sana. Ukafikiria, ukaamini, ukasema, ukachukua hatua. Na kwambia ikifika tarehe 31 ya Disemba, hapa tutakuwa hapatoshi.
Amen.
Haleluya. Hapa patakuwa hapatoshi. Kila mtu atakuwa na shuhuda asema.